Ni maafisa wa mamlaka ya ujenzi wa barabara nchini KURA wamezuru maeneo tofauti mtaani Kibra ambapo wasiwasi umewagubika wakazi kuhusiana na ubomoaji unaopaswa kutoa nafasi ya ujenzi wa barabara. Na licha kwamba leo ilikuwa siku ya mwisho ya ilani waliopewa wakazi wa eneo hilo, wengi bado wanalalama na kudai kwamba hawajaonyeshwa ni wapi haswa barabara hiyo inastahili kupita. Makori Ongechi alikuwa katika mtaa huo wa Kibra na sasa ndiye ninayempisha tupashe mengi.
Asubuhi ya leo tulipofika katika mtaa wa Kibra hapa jijini Nairobi panapojengwa barabara, tuliwakuta wenyeji waliojumuika katika makundi madogo madogo na wakinong'onezana. Hawa walikuwa wanawasubiri maafisa kutoka mamlaka ya ujenzi wa barabara nchini KURA kufuatia ilani ya wiki mbili ambayo imekamilika leo.
Tukawaambia hiyo map ya 2013 ni paperwork, lakini kwa ground is not map ya 2013.
Na maafisa hao walipofika hapa majira ya saa 4 asubuhi, kazi yao ikawa ni kuzuru sehemu tofauti ambapo barabara hii itakayounganisha barabara za Ngong Road, Kibera, Kungu Karumba na Lang'ata inatarajiwa kupitia. Ubomoaji wa nyumba zilizojengwa na ambao ulifaa kuanza leo ukiahirishwa kwa muda.
Lazima ujue itachukua muda kiasi gani, una deal na watu kiasi gani.
Hofu hata hivyo inazidi kutanda miongoni mwa wenyeji wanaolalamikia hatua hiyo. Shule, makanisa na majumba yanayoendesha shughuli za kijamii ni miongoni mwa yale ambayo yatabomolewa. Shule hii ya Mashimoni yenye wanafunzi wa msingi na sekondari ni moja kati ya zile ambazo zitaathirika.
Tungeomba serikali ipeane muda kuhusu watoto ambao wanafanya kidato cha 4, darasa la 8, na pia kama kuna fidia wanaweza saidia hao wazazi wapate kitu kidogo ili walipe mahali wanaenda.
Makanisa yote ya SDA imeathiriwa na notice. Ukweli wa maneno ichasemekana ukweli, notice ndio hii, kufikia wakati fulani hizi manyumba zitabomolewa.
Na huku maafisa kutoka mamlaka ya barabara nchini KURA wakifika hapa hii leo, wengi wa wenyeji wa eneo hili la Kibra wanataka kujulishwa ni wapi hasa barabara hiyo inapita. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Kibra.